Sasa tupo kwenye kurudisha hali.
Na siamini kama ilifika mwisho inazidi kwa sababu ya kona kona haiko straight.
Mimi naitwa Josephat James, msimamizi wa kampuni ya Kajuna Investment Company Limited inayohusika na ujenzi au ukarabati wa hili eneo ambalo liliathiriwa na tetemeko la ardhi ambalo limetokea hivi karibuni. Hili eneo ni ya mto Kanoni, na kazi tumeianza, hii ni siku kama ya pili tukiwa tumeanza hii shughuli ambayo tunategemea kuimaliza ndani ya siku kati ya 10 mpaka 20 kutegemea na hali ya hewa itakavyokuwa. Of course ushirikiano ni mkubwa kwa sababu hii kazi tumepewa na serikali yenyewe. Kwa hiyo katika mazingira ya ushirikiano ni mkubwa tu, kitu chochote ambacho tunahitaji kupata ushirikiano wao hawasiti kutusaidia.
Kisha anakutana na baraza la madiwani katika kikao cha dharura.
Tujaribu kuangalia namna gani tuta control takwimu ambazo zinaleta utata siku hadi siku. Jambo hili hasa hii stage ya pili ya kurudisha hali ina lawama nyingi. Naomba sana tujadili kupunguza lawama, tujadili kutatua, tupate majawabu ya mambo yanayojitokeza. Vijana wetu walipita kuchukua takwimu kwa hali ya udharura, wametekeleza wajibu wao, lakini bado unapata simu, mimi sijafikiwa, mimi sijafanya hivi, mimi sijafanyiwa hivi. Hapa ndipo mahali ambapo tujipange sasa kama baraza kusaidiana, wala sio kulaumiana, kwa sababu kwa kweli ipo siku diwani mmoja nilikutana naye mwenyewe analalamika. Sasa nikajiuliza, huyu ni diwani, kama yumo humo atakumbuka, diwani unalalamikaje?
Naam, somo limeeleweka. Diwani kata ya Katoma akatoa rai kwa wanasiasa nchini.
Na hakuna mtu ambaye amepanga kuleta hii. Kwa hiyo tujione kila sehemu tulipo, tulifanya jambo hili kwa nia njema. Hatupaswi hata siku moja kulijengea kidedea cha wanasiasa wetu kwamba sasa ndio wakati wa kumnyoshea komredi huyu mkono. Hapo tunakosea.
Hatua kwa hatua hadi shule ya msingi Kashai iliyoripotiwa na moja ya kituo cha television kuwa imefungwa kutokana na athari ya tetemeko, taarifa ambayo imegharimu cheo cha aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule hiyo.
Baada ya tukio hilo, tuliamua kwamba sasa shule tufundishe kutumia double shift. Lakini wakati tukiwa kwenye mawazo ya kutafuta double shift, tukagundua shule jirani kuna vyumba vinne. Kwa hiyo kuna wanafunzi tumewahamishia kwenye shule jirani, shule ya msingi Tumaini, ambao ni darasa la 5 na la 6. Wanaopiga double shift hapa ni darasa la kwanza na la pili. Madarasa mengine yanaendelea kama kawaida. Hali halisi ndivyo ilivyo. Nakuta lakini niliona kwenye taarifa kilichoripotiwa sio sahihi, kwa sababu kwa kinafanyika walikuwa wanarudisha watoto nyumbani wa darasa la 3 kwamba watakuja wasome kesho, kwa sababu kwa ndio tunaandaa utaratibu wa double shift. Lakini yeye katika ripoti yake ameripoti kwamba shule imefungwa wakati shule haijafungwa. Kwa hiyo na hizi taarifa ni kwamba alizipata mahali ambako sio sahihi, nafikiri ndio maana alieleza vya kwake. Lakini hakuna mtu aliyefunga shule na hakuna taratibu. Sasa hakuna mtu anaruhusiwa kufunga shule. Uwezo wa kufunga shule sisi unatoka juu, sio sisi.
Kwa hiyo ni hali halisi maana tunahitaji billions of money kwanza kurudishia hii hali ya taasisi za umma. Kwa hiyo sasa hivi tumeconcentrate sana kwenye majengo ya elimu na afya, ili sasa watoto waende shule na wananchi wapate kwenye zahanati ambazo zimeanguka, wananchi warudi, kurudisha ile huduma ya afya katika eneo hili. Hizi sekondari mbili tumehamisha watoto wote pale, tumewatawanya kwenye maeneo mbalimbali.
Ziara ya kutembelea miundombinu ya taasisi za serikali zinazotoa huduma muhimu kwa Watanzania ikaendelea katika shule za msingi na sekondari. Dhumuni ni kuhakikisha huduma hiyo inarejea.
Mwalimu. Baba. Kwa hiyo tulikubaliana kule tusingeweka Si mnaona bwana, angalau walimu.
Ndio.
Jamani hamjambo?
Pamependeza kweli, pametoka kweli.
Mambo? Haya. Mafundi vipi? Mambo? Kwema.
Kwema kwema, shikamoo.
Baba. Rafiki yangu, wewe fundi au unababaisha mambo hapa?
Ndio chumba ya
Asante.
Karibu karibu.
Mjini salama bwana, kama hivi hali ndio hali.
Ndio, karibu.
Wow.
Karibu tupo.
Hawa ndio walimu ambao walikuwa nyumba zao mtaenda kuziona. Huyu ni mwalimu mkuu na hawa ndio walimu ambao nyumba zao zimeharibika. Ndio tunawatengenezea hii temporary nyumba temporary, lakini inawezekana mzee ikawa ya muda msimu.
Ni mmojawapo wa wahanga ambao wamepata tatizo la kuangukiwa kwa nyumba kutokana na tetemeko. Lakini kiujumla kwa sasa hivi kwa kweli tunashukuru jitihada za serikali. Kwa kweli serikali wametujali, wametuletea, mara ya kwanza walituletea mabaiti tukua humo, lakini baada ya hapo wakaona kwamba haitoshi, wakaamua kutujengea nyumba za full suit ambazo kama hizi. Lakini kwa kweli sasa kiujumla na hizi nyumba sisi kulingana kwamba na hali ya sasa hivi ya tetemeko, hizi nyumba tunaona kwamba basi tutazidi kuzitumia. Kwanza ni imara, ni kubwa, ni nini, lakini sisi pongezi zote tunapeleka kwa serikali kwa jitihada ambazo wamezionyesha tangia tetemeko limetokea mpaka sasa.
Nyumba tatu za walimu, yaani nyumba moja walikuwa wakiishi walimu watatu na nyumba moja alikuwa anaishi mwalimu mmoja. Vyumba vya madarasa viwili na chumba kimoja cha ambacho ni ofisi, hicho kimeharibika kabisa kiasi kwamba ni vigumu wanafunzi kuweza kukanyaga mle. Nyumba nyingine na yenyewe ukuta wake ni kwamba umebomoka, yani ukuta wake ni kwamba umetenguka kabisa kiasi kwamba mle penyewe watoto hawawezi wakaingia.